Habari zenu wapendwa, leo tutajifunza namna ya kutengeneza karanga za mayai kwa ajili ya biashara. Kwa tutakuwa na mahitaji kama sukari kilo 1. Pia nilitumia mayai ya kizungu ambapo nilitumia mayai 12. Nilitumia pia unga wa ngano kilogramu 1. Mafuta niliyotumia kukaangia nilitumia mafuta ya kolea kawaida. Pia nitachanganya na baking powder. Katika karanga hizi mimi nitatumia karanga kilogramu 5. Ni za biashara kwa ndo maana ninakaanga karanga nyingi. Hakikisha karanga zako ni safi, umeziosha ziko safi kabisa. Nitaanza kwa kupasua mayai yangu yale 12. Nitapasua yote mayai 12 katika chombo kimoja ambacho ndo hicho kibakuli kikubwa tu ambacho kitaweza kutosheleza mayai yangu yote 12. Baada ya kumaliza kuyapasua mayai hayo, nitayachanganya vizuri. Hakikisha unapochanganya egg yolk pamoja na egg white vimechanganyika vizuri kwa pamoja kama hivyo unavyoona. Mayai yetu yako tayari vizuri kabisa. Kwa nitachukua ile sukari yangu ambayo ni kilo 1. Sikuiweka yote kwenye mchanganyiko huu, sikuweka sukari yote kwa sababu hata nilivyoweka hiyo sukari hiyo niliyoweka hapo ilisikika vizuri kabisa kwenye karanga zangu. Na kipimo nilichotumia hapo ni kama kiasi cha nusu na robo kwenye hiyo sukari. Kwa hiyo nitachanganya sukari pamoja na mayai kwa pamoja. Nitavichanganya vizuri kabisa. Ukichanganya hapo inasaidia kwa sababu sukari yako itaweza kuchanganyika kwenye mayai na itayeyuka. Kwa hautasikia crunches zozote za sukari kwenye karanga zako. Nilipima hiyo karanga kilo 2.5 kwanza, maana kuzichanganya zote kilo 5 ni kazi ngumu sana. Utaweza kujikuta zimeshikana shikana sana kwa sababu nimechanganya karanga nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitaanza kuweka mayai yangu yale pamoja na sukari kwenye karanga zangu hizo. Nitachanganya vizuri sukari yangu iliyochanganywa na mayai. Nitaichanganya vizuri kabisa kwenye karanga zangu. Nitaanza kwa kuweka unga wangu, ule unga wa ngano kidogo kidogo, huku nikichanganya kutumia huo upawa hapo. Kwa nitachanganya kidogo kidogo unga wangu pamoja na karanga zangu. Hakikisha unaweka unga wa kutosha kwenye kuchanganya hapo, maana unga ndio utakao kusaidia wewe ili karanga zako ziweze kujitenganisha, ziwe yani ile karanga moja moja. Kwa hakikisha tu unaweka unga wa kutosha ili karanga zako zipate kujiachia achia, yani zisishikane. Maana mayai yanasababisha karanga zifanyeje, zipate kushikana shikana. Kwa changanya tu unga wa kutosha. Utachanganya kwanza na mwiko. Utachanganya na mwiko, alafu baada ya hapo kama tunavyoona karanga zetu jinsi zilivyo hapo, zishaachana achana. Kwa nitaanza kuchanganya unga pamoja na karanga bila kutumia mwiko, kwa kuzizungusha zungusha tu hivyo kwenye sufuria, kwenye hiyo beseni, zitachanganyika na unga vizuri. Hapo nilikuwa naachanisha zile karanga ambazo unakuta zimeshikana shikana. Kwa unaziachanisha, alafu unazinyunyizia tu unga kidogo ili na zenyewe zipate kufanyeje, zipate kushika unga vizuri. Kwa kama tunavyoona karanga zetu zimeachiana na zipo karanga moja moja. Yaani sio zile ambazo unakuta zimeshikana shikana. Ni kwa sababu tu niliweka unga wa kutosha na pia nilizichanganya vizuri. Kwa unapokuwa unachanganya karanga zako hakikisha yani zinaachiana. Nitazijiungua karanga zangu ili kuondoa ule unga unga ambao unakuwa umebaki baki kwa juu juu, ili Kuepusha mafuta yangu nitakao kuwa nikichomea karanga hizo yasichafuke. Kwa kujungua karanga ni vizuri, na unapokuwa ukijungua hivyo usizanie kwamba zitaweza kuharibika, hapana, kwa sababu tayari zilishakuwa ngumu, zimeshikana na unga, kwa haziwezi kuharibika kwa namna yoyote. Kwa jungua tu vizuri, hakikisha karanga yako inabakia nyeupe, yani haina viunga unga, ili usipate kuchafua mafuta yako. Kwa mafuta yangu hapo yalikuwa jikoni tayari. Hakikisha mafuta yako yamechemka, japokuwa mimi hapo niliweka mafuta yalikuwa bado hayajachemka vizuri. Kwa hiyo niliweka hivyo, lakini sio sahihi. Kwa hiyo unatakiwa usubirie mafuta yako yachemke vizuri ili karanga zako zisinywe mafuta. Kwa sababu karanga, kumbuka hapo zina ngano na zina mayai, kwa hiyo zinaweza zikanywa mafuta kutokana na mafuta kutokuwa yamechemka. Kwa hiyo nitaweka karanga zangu hivyo kwenye sufuria vizuri. Niliweka karanga nyingi tu kwenye sufuria kwa wakati mmoja. Ila pia cha kuzingatia kingine, hakikisha mahali unapokaangia, yani kwenye sufuria unalokaangia hizo karanga zako liwe ni sufuria kubwa. Hapo tayari karanga zangu ziko tayari, zile nilizoziweka motoni zipo tayari. Kwa hakikisha unapoziondoa kwenye mafuta, ziondoe zikiwa hazijawa na brown ile kabisa, yani brown kama brown kabisa, maana unaweza kuzitoa zina brown vile, kumbe tayari zilishaungua. Karanga zangu ndo hizo hapo, ambapo zote hapo nilikuwa nishamaliza kuzikaanga, zipo vizuri kabisa na zipo tayari. Kwa hapo mimi tu niziacha zipoe ili niweze kuziweka kwenye pakeji zake. Kama hivyo unavyoona, nimeshazipakia tayari kwenye pakeji zake karanga zote kabisa. Kila package ninauza kwa shilingi 500 tu. Kwa wamama, karibuni kwenye biashara ya karanga. Asante.